Yeah, welcome again kwa channel ya UKWELI. Hapo kweli itakuudhi, hapo kweli utakasirika, hapo kweli itakuramba. Bado tunaongea mambo ya kingpin, kingpin ya area yote, au ni king leader wa area hiyo. So kitu iko, like the video, share the video, support the video, support the channel called Dunia Ina Mambo TV, the word as issue. Wacha tuseme UKWELI, kwa sababu UKWELI itakuweka free, UKWELI itakuweka huru. Afadhali nikufe kama mimi ni mkweli. Alhamdulillah, UKWELI itaniua. Yes. Now sasa naongea the kingpin of Ukambani. Huh? Ukambani. Amoni North Eastern Ukambani. Ukambani kingpin yao ni Kalonzo Musyoka. Upende usipende, you like it or not, unachukia au chukii, kingpin ya Wakambani ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo is the kingpin of Wakambani. Wacha mambo nyingi, yeye ni mwoga, yeye ni mpole, anaongea sauti ya chini, anakaa kama pastor, anakaa kama nini nini. Hizo maneno zote tuache. Lakini kingpin ni nani? Ni Kalonzo Musyoka is the kingpin of Ukambani area. Na Kalonzo Musyoka ndio the kingpin yao wote, Wakamba wote. You like it or not, huyo ndio kingpin. Tuseme atuseme, huyo ndio kingpin. Yeah. Na ni mzuri kukuwa na kiongozi. Huyo ni mzuri kukuwa na kingpin. Mtu ambaye alikwambia nyinyi left ni left, kuambia nyinyi right ni right. Ni mzuri sana, itasaidia kukuwa na umoja, itasaidia kukuwa na nguvu, itasaidia kusikizana, itasaidiana kuweka imani na kuweka peace kwa area ambao unakaa. Eneo ambao hawana kingpin, hawana kiongozi ambao wanaongoza, kiongozi ambao wanaelekeza mahali wanaenda, ni mbaya sana. Kwa sababu gani? Vurugu inatokea saa yote, fujo inatokea saa yote, madharau zinatokea saa yote. So mtu aseme nini? Mtu aongee vibaya juu ya Kalonzo, mtu atukane Kalonzo, mtu afanye nini? Huyu ndio kingpin ya Wakamba, huyu ndio kiongozi ya Wakamba. Hata aseme nini, hata nani akuja, hata nyinyi mtukane ni watermelon, hata nyinyi mtume yeye ni mtukane yeye ni avocado, nyinyi mtukane yeye ni ndizi, mtukane matusi zote, mtukane yeye ni chameleon, yeye bado ni kingpin ya Wakamba, na hiyo ndo their choice, na hiyo ndo mtu amechagua. So ameshinda ni eneo nyingi, Wakamba wameshinda watu wengi, wameshinda Western, hawana kingpin, wanagawanyika saa yote. Wameshinda watu wa Coast, hawana kingpin, wanagawanyika saa yote. Wameshinda Central, hawana kingpin, wanagawanyika saa yote. Wameshinda North Eastern, hawana kingpin, wanagawanyika saa yote. Ehe. So huyu ndio sasa, hata useme nini, hata uongee nini, hata mchukie Kalonzo au mpende Kalonzo au mkejele au msengenye au sema everything unataka kusema, good or bad, huyu ndio kingpin ya Wakamba, na hiyo ndio choice, na huyo ndio mtu anapenda, na hiyo ndio mtu anasikiza, na hiyo ndio mtu yao. Na mimi nawaunga mkono na tena nawasupport kwa hayo, kukuwa na kingpin na kumpenda na kusimama na yeye. Kwa sababu gani? Kuunganisha watu ni kitu ngumu sana, kuweka watu pamoja ni kitu ngumu sana. Juu ya siasa ni kitu ngumu sana, kwa sababu siasa kazi yake nini? Unafiki. Kwa umejua unafiki ni nini? Hypocrite. Hiyo ndio siasa. Yaani ndio ujue unafiki ni nini? Hiyo ndio siasa. Siasa ni kuchengwa na kuchengwa kubali. Hizo ndio vitu ziko na siasa iko na uongo, lakini Kalonzo wewe ndio kingpin na napongeza.